Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, jana Diamond alikuwa pamoja na watu wake. Diamond, makampuni yake, watu wake, kila kitu, madaktari walikuwa pale Posta viwanja vya Posta na raia walikuwa wanapima magonjwa yote bure.
Ya, na raia wa kutosha. Da.
Sasa watu bwana, kwanza gumzo linaanzia hapa kwanza. Watu walishangaa kumwona Diamond anatoa damu bwana, wakati wanasema mtu mwenye tattoo hatoi damu.
Yeah. Hatoi damu.
Wanasema kwamba haiwezi katumika kumuongezea mtu.
Haitumiki. Huwa haitakiwi.
Hivi ni kwa nini ndugu?
Sijaelewa ndugu yangu kitaalamu kiafya sijaelewa. Labda sijaelewa, madaktari ndio wanajua sana.
Kiafya zaidi. Kuna tattoo waga zinazama ndani ya damu.
Kwa sababu kuna zile tatu ambao wanachora mpaka zinaingia ndani.
Okay.
Yaani kiasi kwamba ukisema uifute hadi unakuwa hadi unapata hadi vidonda ya.
Ndio ile hata kufuta inakuwa ni kazi. Vidonda. Okay.
Kwa hiyo hizo ndio ndio kwa zimeingia. Na hisi hata Mondi pia ni miongoni mwa watu ambao wako hivyo.
Okay.
Kwa hiyo wenye tattoo
Kwa hiyo ukiwa na tattoo kumbe swala zima la kuchangia damu wewe alikuhusu, lakini damu inatakiwa itoke mwilini.
inatakiwa itoke kiafya. Unashauriwa usibaki na usibaki hivyo hivyo. Kwa sababu yani wewe siku zote unajua kuna watu ambao toka wamezaliwa hata kuchangia damu hawajawahi. Unaona?
Wa kwanza ni mimi.
Ni wewe.
Wewe ushawahi?
Mimi nishagawahi mara moja moja. Mara moja moja sio mbaya.
Kumbe tuna washauri hata wana Together kuweni na
Tabia.
utaratibu na tabia ya kuchangia damu.
Lakini ukishafanya hivyo itakuwa usiache. Tena yaani ukishatoa damu kwa sababu itatengenezwa tena kwa wingi. Inabidi tena itakuwa nyingi zaidi, inabidi tena ukatoe tena. Itakuwa zoezi lako itakuwa ni hilo hilo. Kwa kama hujawahi inabidi tena una chill, ukae tu hivyo hivyo usitoe.
Kila siku.
Japokuwa ni vizuri tena kiafya utoe damu, lakini ukianza kutoa huwa unatoa. Ukishatoa inatengenezwa nyingi zaidi zaidi zaidi. Utashauriwa uone kula kile kile, ukifuata ile ushauri wa daktari uone unakula si mboga za majani, si matunda nini nini, kurudisha damu. Itatengenezwa kwa wingi sana. Ikishakuwa tena nyingi ndio unasikia unaanza uko unaugua hadi kizunguzungu, kichwa kinauma, kumbe damu ni nyingi.
Kichwa. Okay.
Inabidi tena ukatoe. Kwa hiyo utakuwa na tabia hiyo hiyo. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini sio mbaya kutoa damu
Okay. Sasa kumbe Diamond jana alikuwa anatoa damu kwa ajili tu ya kuhamasisha
ya watu nani waseme da kweli wana Diamond anatoa ni damu na mimi acha nikatoe nini. Kwa hiyo watu wanasema wasitufanye sisi wa Tanzania tujui sasa Mondi mtu mwenye tatua atoe damu, lakini yeye alikuwa anahamasisha watu
Lakini kumbe alikuwa anahamasisha kwamba jamani tutoe ni damu, au sio?
Ya kabisa.
Kwa hiyo damu yake itaenda.
Damu yake sijui itaenda wapi. Labda wanajua wenyewe, hata wanaweza kuitengenezea utaalamu nini ikasafishika.
Unajua madaktari eti. Okay.
Inaweza.
Kuna mtu mmoja mlevi mmoja sikika akisema kwamba ukibahatika ukaongezea ile damu ya Diamond
Maskini ndio kuisha. Kwamba yani wewe ile damu ya Mondi utakuwa unatembea, mimi natembea na Diamond mwilini. Sasa hivi mimi pesa ni chap mara moja. Kwa maana yake anahisi kama akiongeza damu ya Mondi, umaskini anaweka pembeni kabisa.
Kwa kumbe ile damu ni dili.
Watu wana maneno pia watu, si unajua ndugu yangu yani kwamba mimi natembea juzi mimi natembea na damu ya Diamond mwilini.
Si ndio?
Unajua zile mimi yani hapa hivi mimi niongezeka damu ya Diamond kabisa. Natembea nayo mwilini, Damu ya Diamond inatembea mwilini mwangu. Hatari sana. Ndio yani kweli hapo huyo amekupa damu yake. Zaidi ya mtoto.
Kwanza madaktari hata angeipeleka hospitalini ile ingetengewa kitengo nali, ingetengewa sehemu yake. Hii ni damu ya Diamond. Una pesa kununua tukuongezee.
I see. Of course, plus unajua damu zile zinakuwaga na zinakuwa na hisi, zinakuwa na hii hapa hii labda hata ya nasibu ni nini labda na hisi veti.
Wenda. Wewe si ushawahi kutoa? Mimi sijawahi.
Unatoa afu unaandika tu jina pale, unapimwa kilo, unaangaliwa nini afya nini kwa sababu pale pale unabidi majibu yaje na unapimwa na virusi.
Wewe baada ya kutoa ulifanya
Majibu yatakuja. Zile damu ambazo tulipima, kijana mmoja alikuwa ametembea na maji, huyu kijana waliungua hawa, kwa kuna majibu yao tumerudishia. Zile zinakuwa na nahisi wanakuwa na vistika vile wanabandika pale baada ya kuchukua damu wanapandika stika hapa kapteni.
Okay.
Kapteni itakuja itoke jibu kwamba hii damu ya kapteni.
Pale unaona hii ni kapteni positive au negative, au sio?
Na negative yako, wanakuja kurudishia majibu yako.
Okay.
Kama kawaida.
Bwana sasa Diamond pia baada ya kutoka kwenye zoezi la damu bwana.
Ya kupima.
Akaenda kwenye meno.
Kuangaliwa meno.
Meno.
Okay.
Meno ya Diamond anasema kwamba alikuwaga anavaa yale meno yale
Yale meno yake yale ya dhahabu yale.
ya dhahabu yale, au sio?
Yeah.
Nasema kwamba sasa kuna kipindi ambapo alikuwa anafiririza sana.
Kuyavaavaa sana.
Akienda kwenye interview anavaa.
Akienda si wapi.
Akienda labda alienda kuonana kademu kapi akamchepuko anavaa.
Anavaa meno ni anavimba. Sasa alafu kana napenda kama nikivaa ile meno nini nakuwa naonyesha unyamwezi fulani nini, kwamba hata akikutana na kina wasanii wa nje akiwa amevaa ile meno anaonekana nini ni mwamba. Sasa mshikaji ana meno ya adhabu mshikaji. Kumbe ni changamoto.
Ni changamoto. Sasa anasema kwamba yale meno bwana ukiyaendekeza kuyavaa. Anasema alianza kuwa anashika meno yake ya chini ambapo alikuwa anavalia sasa haya.
Yeah.
Anashika hivi anasikia anatikisika.
Meno yanatikisika karibia yote.
Anasema, kwa maana yake kuna utaratibu wa haya magoma
Kwa manake kuyavaa sio ya mazoea kumbe.
kukoswa. Kwa kumbe kuna uwezekano wa meno wa platinum kuwa mapengo.
Ukashangaa kuwa mapengo. Kwa maana yake unajikuta umevaa yale meno ile katika harakati za ukiyatoa, ushangaa unatoka jino lenyewe leo G. Yaani linatoka ni yote alafu unabaki na mapengo, unachanganyikiwa, utachanganyikiwa. Sasa hapa inakuwaje, nafanyaje sasa?
Sasa Diamond anasema kwamba ilifika wakati akawa anashika meno ya chini anasikia yanatikisika.
Yote anacheza.
Yanacheza.
Sema sasa hapa muda wote kumbe Simba atashangaa na kuwa Simba kibogoyo. Sasa Simba kibogoyo unadhalilika hatari sana. Alafu unajua yale meno unajua yale meno.
Eti anakuwa Simba kibogoyo. Maana hata kama ukiweka haya adhabu hayo, watu wakawa wanasema, huyo Tanzania anavwaga hayo alionayo, avwagi ni kibogoyo huyo.
Alafu anawaga hivyo hivyo na alafu yale unajua jino OG ni OG tu. Unajua unaweza kuweka yale ambayo ya bandia basi umeshakuwa mapengo alafu unaweka yale. Unashangaa unapiga mzuka ya wote chini.
Unalitema.
Watu wanaanza kupoteana. Acha! Jino linaanguka chini. Unafanyaje sasa? Au unabidi uanze kuomba Mungu sasa. Wewe ache! Mic unaisogeza mdomoni kabisa ili watu wasijue kwamba tayari jino lishaanguka chini. Kwa maana yake kumbe ana madhara yale.
Madhara.
Unaweza kuwa unapendeza.
Kwa ndio maana hata Diamond alikuwa anasema kwamba hata anamshauri mpaka mdogo wake Marioo.
Anamshauri mdogo wake Marioo.
Asema anapendelea za Marioo na siku hizi naona alisema ainua bingapi?
Clever. Asivi naye alienda si milioni ngapi? Bi meno.
Dalili watu wengi kweli walishangaa wakasema Marioo. Kwa Marioo sisi tunatuona sisi ni wajinga kiasi hicho.
Kwamba ametoka South Africa kule amekuja
Mpaka wasanii wenzake wakaanza kuongea, Marioo kabisa anadanganya kabisa kwenye vyombo vya habari.
live kabisa, yani kwamba nimenunua meno
Live kabisa amenunua milioni 70.
Kizembe. Aisee. Kwa maana yake na yeye asivi anaona na yeye anayaweka. Kwa anashauriwa kwamba asiwe anavaa mara kwa mara, kwa awe makini.
Anasema asivae sana. Sema Tanzania yetu hii bwana, yani msanii pasipo kuvimba.
Yani unaonekana wewe unaonekana bado uko chini sana. Kwa hiyo unataka ujionyeshe kwamba umwamba nini, mwamba fulani nini, wewe tofauti na watu wengine. Kumbe mwisho wa siku meno yanatoka. Umevika wewe unaenda kuyatoa usiku, sio unashangaa unatoa jino lenyewe. So Mondi alibidi aweke kwanza pembeni.
Kwani hatari.
Kwa hiyo anavaa kwa matukio maalum huenda sasa hivi kwamba nataka nikapige show nchi fulani, anavaa, baada ya show anayatoa.
Kwamba kule mimi sitaki naonekane kizembe.
Yeah. Kwa maana akisha anaingia kwenye show itakuwa na masaa mawili, anavaa, baadaye anakuja anatoa. Hapo fresh nice. Lakini ukivaa ukashinda nayo, unaweza kashangaa kweli, nani unakuja kuyatoa unatoka jino lote. Inakuwa sio poa, unabaki tena mapengo.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.